Naitwa Stella Othman Mgumia, ni meneja wa Machinga Complex. Kama ambavyo mnaona, haya ndio maelekezo ya serikali. Tuwapokee wamachinga, tuwapange, lakini pia tuwawezeshe kwa miundombinu na kuwatangaza. Serikali yetu imekuwa ikiwatangaza mara nyingi kundi hili maalum. Tumekuwa tukitangaza biashara zao, lakini sasa wanaendelea kukua. Tunawapeleka kwenye biashara, maonyesho ya biashara za kimataifa TanTrade. Kwa hiyo huwa wanaenda Sabasaba, lakini pia huwa wanashiriki Nane Nane kila mwaka. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kwenda kwenye maonyesho ya Nane Nane, na hawa ndio wanatusaidiaga sana kuleta ushindi mkubwa kwenye halmashauri ya jiji, kwa sababu wao ni wale wafanyabiashara ambao ni kundi maalum linalopata pia sapoti kubwa ya ile mikopo yenye riba nafuu, lakini pia mikopo ya 10% ya jiji. Kwa hiyo tunaendelea kuwashika, ni kundi la vijana, lakini wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Hapa kwetu Machinga Complex kama ambavyo mnaona, huwa tunakuwa na bidhaa nyingi mbalimbali ambazo mpaka sasa zinakwenda kimataifa. Tunapenda kabisa kusema mkono wanaoshikwa na serikali tunauona, na uongozi wa Machinga tunaona pia na tunaridhika. Mkurugenzi wetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wamewapeleka afisa biashara wa jiji mpaka nje ya nchi. Sasa hivi wana mahusiano na China, wanafanya biashara za kimataifa, lakini naamini kabisa tuna mpango wa kwenda Tokyo, Japani na Uturuki. Kwa hiyo kundi hili litaendelea kushika hatamu siku zote, na kama mlivyoona juzi kwenye Sabasaba tumeshika namba 2. Hili kundi pia limesaidia kwa asilimia kubwa sana kuleta ushindi katika halmashauri yetu ya jiji. Naomba niwaase wafanyabiashara wote na wananchi wote. Wafanyabiashara, tumieni majengo yenu ya serikali kwa ajili ya kufanya biashara zenu. Ni mahali sahihi, mnalipa kodi, lakini pia tunapata kuwatangaza na kodi zenu mnazitumia zinarudi kwenu wenyewe. Lakini pia niwaambie wananchi, tuwasapoti kundi hili maalum, tutumie masoko yetu ya serikali, tuache kununua vitu vyetu mabarabarani, vinakosa ubora, lakini pia unakosa dhamana iliyo sahihi, kwa sababu ukinunua kitu ambacho ni kibovu huwezi kurudisha. Lakini hapa Machinga ni dhamana, wakati wowote unaweza ukaja kulalamika, unaweza ukaja kurejesha. Lakini pia vijana wanaomaliza vyuo, wanaomaliza shule, karibuni sana Machinga Complex. Hili ni eneo lenu sahihi kujifunza biashara, lakini pia kufanya biashara zile ambazo unazifanya kwa vipaji, kwa mikono, kwa akili zako, unakuza vipaji. Lakini hapa kuna wakongwe ambao wanaweza wakawafundisha na mkafanya biashara, kutengeneza viatu, kutengeneza mabatiki, kushona mikoba, vyote hivyo vinawezekana. Usijibweteke kijana ulioko nyumbani. Karibu sana Machinga Complex, ndio sehemu yetu sahihi. Machinga Complex, asante sana. Kwa sasa hii ni awamu ya kwanza inakwenda. Kwanza jana ilikuja gari kubwa sana kwa ajili ya kubeba bidhaa zetu kupeleka Morogoro kwenye Nane Nane. Lakini leo limekuja basi ili kuchukua baadhi ya watu wachache kuwapeleka tena Nane Nane. Lakini tuna SGR leo jioni. Tutaondoka hapa saa 12:30, ile treni yetu ya mwisho ya saa 1 kasoro dakika 5. Tutasogea hapo SGR, kundi la pili litakwenda. Lakini pia kundi jingine litakwenda siku ya tarehe 6. Kwa hiyo tuna makundi kama matatu. Kwa hiyo watu walioko ni zaidi ya watu 200 ambao tutakuwa kule kwenye Nane Nane kwa mwaka huu kutoka Machinga Complex.
Naitwa Bakari Mkupa, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Machinga Complex. Tupo hapa kuisupport kwa serikali kwa kile ambacho wanakifanya upande wetu wafanyabiashara. Hii nguvu ya kwetu sisi wafanyabiashara wenyewe pia tushirikiana na serikali. Serikali imetushika mkono sehemu kubwa sana, na huu umekuwa ni utaratibu wake, utaratibu wa kila mwaka, kwa sababu tunaanzaga na Sabasaba, tunakwenda Nane Nane, tunakwenda kwenye maonyesho nje ya nchi. Ni hii yote kutokana kwetu sisi wafanyabiashara wa Machinga Complex. Machinga Complex ni utamaduni wetu, na mara nyingi kila tukienda sehemu lazima tufanye vizuri, kwa sababu hii kutokana na jinsi tunavyojiweka kama machinga. Kwanza ni wazalishaji sisi wenyewe, Kuna bidhaa nyingi ambazo tunaanzisha sisi wenyewe za ubunifu ambazo tunazifanya hapa. Pia kuna bidhaa za kuagiza kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo tunapokwenda huku kwenye Nane Nane, kwanza tusaidia sana kwa sababu tunapata connection na wafanyabiashara wengine, kwa sababu hii lengo kubwa ni maonyesho, sio kufanya biashara. Kwa hiyo tunapata watu kutoka nchi tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo inazidi machinga kutanuka na kuweza kutangaza kila sehemu. Kwa hiyo katika hilo serikali inaipunguza sana na wafanyabiashara, kwa sababu wenyewe leo ni utaratibu wao na kila mmoja anakuwa anajipanga kuhusiana na jambo hili la Nane Nane na maonyesho mengine.
Naitwa Stella Maiko Kibindu, ni mfanyabiashara wa Machinga Complex. Tunamshukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na meneja wetu Stella kutuwezesha kusafiri kwenda Morogoro kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tunashukuru pia tulishiriki maonyesho ya Sabasaba na pia huwa tunashiriki na maonyesho ya nchi za nje. Tunashukuru sana, na leo ni siku ambayo tunaondoka. Sisi ni wafanyabiashara, tunatengeneza watengenezaji wa batiki na mikoba na shanga, ambapo tunaenda kule kwa ajili kutangaza biashara zetu za Machinga Complex, fahari ya mfanyabiashara.